Sare sita ambazo walizipata wekundu wa Msimbazi, na zungumzia Simba Sports Club msimu wa 14-15, yani 2014 2015, zilimtimua kazi ama ziliwafanya mabosi wa Simba Sports Club kuweza kumtimua kazi aliyekuwa meneja wa kikosi hicho ama aliyekuwa kocha wa wakati huo. Sasa sare hizi nne za Young Africans baada ya kuweza kushindwa kuweza kupata matokeo kwenye michezo minne mfululizo, huenda zikamweka mashakani kocha Luc Eymael ambaye anakinoa kikosi hicho akiwa na miezi michache tu toka alivyoweza kupewa kandarasi ama toka alivyoweza kupewa kazi na mabosi hao wa Jangwani. Patrick Phiri alitimuliwa baada ya kushindwa kabisa kuweza kupata matokeo ya ushindi na kupata sare sita mfululizo kwenye kikosi cha Simba Sports Club mwaka 2014 2015. Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine wengi ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi. Jiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako ama mtu mwingine yote wa karibu, na kwa pamoja tukiweza kufahamu mengi zaidi ambayo yanaendelea kuchukua nafasi ama yanazungumzwa kwa ukubwa zaidi kwa hapa nyumbani kwenye eneo la kimichezo ama kwenye michezo kwa ujumla. Mimi niko tayari kabisa, twende sambamba. Nikupe sasa rekodi ambazo ziliwahi kusababisha aliwahi kuwa kocha wakati huo Patrick Phiri kwa namna ambavyo aliweza kutimuliwa kikosini, azungumzia Simba Sports Club. Huenda hiki ambacho kinaendelea Jangwani kikamweka matatani ama kikaweka mashakani kibarua cha Luc Eymael, na kwa namna ambavyo wanaonekana wananchi ama kwa jinsi ambavyo wananchi walivyo na wanavyofahamika, sidhani kama tunakuelekea huko ni pazuri zaidi, lakini kwa namna ambavyo tunatazama na rekodi nyingine ambazo pia zimekuwepo zikiwekwa, lakini pia baadhi ya makocha ambao wamekuwa wakifukuzwa kwa sababu pia kocha aliyekuwa akikinoa kikosi hicho kabla ya Boniface Mkwasa kuweza kuchukua kama kocha muda Zahera alitimuliwa kwa sababu ya timu hiyo kushindwa kufanya vizuri kwenye michezo kadhaa. Sare za Simba Sports Club kwa msimu 2014 2015 ndizo ambazo zilisababisha ama ziliwashawishi mabosi wa Simba wakati huo kuweza kumfukuza kazi ama kuweza kuachana na kocha alikuwa akikinoa kikosi hicho, anamzungumzia Patrick Phiri. Young Africans wanaikaribia kufikia rekodi ya mnyama Simba ya kupata sare nyingi mfululizo. Simba ambayo ilipata sare sita mfululizo kwa msimu wa 2014 2015 akiwa na kocha Patrick Phiri akisaidiwa na Selemani Matola wakati huo, ama wakiwa wote kwenye benchi la Simba Sports Club kwa msimu wa 2014 2015. Sare hizo sita mfululizo ambazo zilikuwa za mwanzo wa msimu, yani kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi ya sita ama hadi mechi ya sita, Simba waliweza kuambulia sare tu na hawakuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye michezo sita. Baada ya hapo Simba Sports Club walikuja wakapata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Ruvu Shooting Novemba 9 ya mwaka 2014, ambako bao la Emmanuel Arnold Okwi alilofungwa dakika ya 78 ya mchezo msimu huo wa 14 15. Mambo yanaonekana yanaanza kuwa mazuri, lakini hafla wakaja Kagera Sugar ambao walikuja kuifunga Simba Sports Club bao 1-0 kwenye uwanja wa Taifa Disemba 26, 2014, bao la dakika ya 7 la Atupele Green wakati huo ambalo liliweza kuifanya Simba Sports Club mpaka dakika 90 zilivyomalizika ilishindwa kabisa kuweza kufurukuta ama kushindwa kabisa kuweza kupata matokeo ya ushindi. Hapo ndipo uvumilivu ukawashinda viongozi wa Simba Sports Club na kuamua kuweza kumtimua ama kumfuta kazi Patrick Phiri, na nafasi yake ilikuja ikachukuliwa na Goran Pukonvic ambaye alikuja kutokea katika klabu ya polisi ya nchini Rwanda pale, na wakati wanamsubiri kukawa na mechi dhidi ya Mbeya City Januari 8 ya mwaka 2015 katika uwanja wa Taifa, na Simba wakafungwa tena bao 2-1. Wakati huo kulikuwa na kundi maarufu la Simba kama ilikuwa likifahamika ukawa, walikuwa wanashangilia sana matokeo mabaya ya Simba, lakini kipigo hiko hata wao kiliwaumiza na wakaumia zaidi ama hawakupenda zaidi matokeo ambayo waliyapata kwenye mchezo huo, na wakaweka wazi kabisa kwamba sasa mambo ni magumu na waliamua sasa kuweza kuachana na kocha huyo. Sasa Yanga wanaelekea huko ama huenda ndiko ambako wanaenda kwa sasa hivi. Young Africans sare ambazo wamezipata tarehe 11 mwezi wa pili walicheza dhidi ya Mbeya City na wakalazimisha sare ya bao 1-1, ambako Young Africans walikuwa wenyeji kwenye mchezo huo ulipigwa katika dimba la Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Alafu tarehe 15 mwezi wa pili walicheza dhidi ya Wajelajela, nazungumzia Tanzania Prisons ambayo tena na yenyewe ilikuwa ni kutokea jijini Mbeya pale, na wakatoka suluhu ya bila kufungana, yani mchezo ulimalizika kwa tasa ya bila kufungana. Tarehe 18 ya mwezi wa pili waliowafuata Polisi Tanzania pale Moshi Kilimanjaro katika uwanja wa Ushirika na wakaambulia sare ya bao 1-1 mpaka dakika 90 zilivyokuwa zimeweza kumalizika mchezo huo ambao uliweza kuamuliwa hivyo. Na jana azungumzia tarehe 23 ya mwezi wa pili 2020, Coastal Union 0 Young Africans 0 dakika 90. Mechi zijazo tarehe 29 ya mwezi wa pili, Young Africans watakaribisha Alliance Football Club wa vijana hawa kutokea pale jijini Mwanza, shule hii ya vipaji ama shule ambayo inatoa wachezaji wazuri. Lakini tarehe 3 ya mwezi wa tatu Young Africans dhidi ya Mbao Football Club. Sasa swali ni je, watafikia rekodi ya Simba ama itakuwaje? Kwa sababu ukitazama hapo maana ni kwamba kwenye michezo minne ambayo Young Africans wametoa sare ama wameshindwa kupata matokeo ushindi, maana yake ni kwamba ni pungufu ya michezo miwili ambayo Simba Sports Club walitoa sare 6 mfululizo kwa msimu 2014 na 2015. Kwa hiyo ukijumlisha na hiyo michezo miwili ambayo inafuata, kwa maana mchezo dhidi ya Alliance tarehe 29 na mchezo wa tarehe 3 dhidi ya Mbao Football Club, inafika idadi ya michezo 6, lakini si kwa idadi ya matokeo, lakini kwa idadi ya michezo ambayo Young Africans watakuwa wameicheza. Sasa ni kwamba je, watatoa sare tena ama watapata matokeo ya ushindi? Na kama Young Africans watashindwa kuweza kupata matokeo ya ushindi, maanake ni kwamba watakuwa wameifikia rekodi ama watakuwa wameenda sawa na msimu wa 2014 2015 ambao Simba walifanya hivyo ama waliweka rekodi ya kucheza michezo 6 mfululizo na kushindwa kuweza kupata matokeo, na ndicho kilikuwa chanzo cha kuweza kumfukuza kocha wakati huo ambaye alikuwa akifundisha kikosi cha Simba Sports Club, na mzungumzia Patrick Phiri ambaye ilibidi aweze kuondoka kikosini Simba Sports Club. Sasa tunasubiria kuweza kuona michezo miwili ijayo ya Young Africans, na baada ya hapo tutafahamu sasa kile ambacho kitakuwa kinaendelea, kama wananchi wataendelea kuweza kuvumilia hiki ambacho kinaonekana ama hiki ambacho kimewakuta kwa sasa hivi au ni vipi. Kumbuke Luc Eymael ana mkataba wa miezi 18, yani mwaka mmoja na miezi 6, ambako atakinoa kikosi hicho, lakini mambo yanaonekana kumwendea kombo kwenye michezo hii mfululizo ambayo ameshindwa kuweza kupata matokeo ya ushindi, huku wananchi wenyewe wanasema kwamba wanashindwa sasa kutamba ama wanapata tabu sana na mashabiki wa Simba Sports Club ambayo inawapa tabu kwa matokeo ambayo wao wameyapata mfululizo kwenye michezo yote hiyo. Simba yenyewe imefanikiwa kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye michezo minne ambayo wameicheza, lakini Young Africans yenyewe imepoteza kwenye michezo hiyo Actually si kupoteza, lakini ni kushindwa kuweza kupata alama zote tatu muhimu, na tafasiri ni kwamba si matokeo mazuri sana kwa upande wa Young Africans, kwa sababu ukitazama ni alama 12 ambazo walitakiwa kuweza kuzivuna kwenye michezo yote minne, lakini wamejikuta wakivuna alama 4, yani alama pungufu 8 zaidi ambazo wangekuwa nazo, kwa maana yake ni kwamba wangekuwa na alama 12, hivyo wangekuwa na ndi nzuri, gap nzuri, kwa maana kwamba wangekuwa na alama 52 sasa kama wangefanikiwa kuweza kupata matokeo ya ushindi, na wangekuwa katika nafasi ya pili, manake nyuma ya Azam Football Club ambao wamevuna alama 45 kwenye michezo ambayo wamekwisha kuicheza mpaka hivi sasa, huku Simba Sports Club akiendelea kujitanua kileleni kwa alama 62 ambazo amezivuna kwenye michezo yote ambayo amekwisha kuicheza mpaka hivi sasa. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi mitaa ya Twiga na Jangwani? Je, kocha Luc Eymael huenda anaelekea kukalia kuti kavu au ni vipi? Yaandike maoni yako alafu nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Asante kwa Swai Jeremia 2014, lakini pia asante kwa Asumile Sengo Kalonje, lakini pia asante kwa Mohamedi Hatib, lakini asante kwa Amada Masanja na usajili anafahamika kama hivyo ndo jina lake, lakini pia Arnold Isaya pamoja na Zoruna Mwanajimba na wengine wengi wadau ambao wameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV na kuweza kuiacha maoni yao. Yaacha, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi, lakini nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe ili taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali ziweze na kufikia kwa urahisi zaidi. Je, Young Africans inaelekea kwenye rekodi ya Simba au vipi? Mimi sifahamu.